Tunamngojea tu mpenzi wako masaa kibao. Ningekuwa tu kama naenda kufanya kazi sasa hivi sikashafukuzwa na bosi. Kumwacha siwezi. Unamwachaje mtu kama yule? Wamchukue wenzangu. Oho.
Mbona unaongea peke yako muda wote?
Ah, bwana nilikuwa kama naniliu na jirani.
Una nani? Jirani kitu gani?
Yaani nilikuwa na jirani jamani. Mbona muda wote huo tunapigana simu kufika afiki?
Kuna sehemu nilipita mchumba wangu.
Niambie.
Kama kawa vipi?
Ulipotokea hapa nikajua hapa kichaka kinatembea nguo yako.
Wewe una mambo uache.
Ya kijani wenyewe umemwagika.
Uache tu mambo yako.
Ehe, niambie.
Shwari. Za nyumbani.
Ah, safi.
Mzima.
Na mimi mzima sijui wewe.
Hivi kwanza unajua hapa nimekutia nini au?
Kunimisi, hayo ndo mapenzi. Mubashara ndo hayo. Kwamba umenimisi, umemisi mume wako, umekuja kwa mume wako.
Eti kunimisi. Kila siku niona kumisi wewe tu. Umekuwa na? Eti. Umekuwa nani mpaka kila siku nikumisi?
Mapenzi.
Nilichokuja na hapa mimi yani ni neno moja. Sio moja niseme kama 10 ila nitaongea kwanza moja.
Najua kama unanipenda. Najua, yani hilo neno.
Bwana kelele kwanza. Unajua mimi nataka nikwambie nini au?
Niambie.
Sikiliza. Kwanza unavyoona kwanza sijui unanyanyuke. Nashindwa kupata mtu mwenye hela zake mimi au? Hamna mtu ataniacha. Si umenielewa?
Ndio.
Nahitaji matunzo. Unanihudumia nini mimi wewe hapa? Kazi una. Nyumba kwenu ipo, jiongeze basi, ongea tena mama yako na baba yako. Kwa mwenyewe ujiongeze.
Nitajiongeza.
Lini?
Nimekuelewa.
Lini? Nataka kusuka mimi, ona kila siku nafunga mabutu kama vile sanda imefungwa sijui nini. Nataka kusuka, nataka kupendeza, nataka kula mtu wa kike hapa nilipo. Ah, utajiongeza huko lini?
Kila unachokiongea kiko hapa. Kila unachokisema kiko hapa. Na mimi wewe nakujua. Yaani mimi wewe nakujua ukiwa na nguo zako mpaka ukiwa mtupu. Hiyo kujizungusha hiyo.
Kelele bwana wewe. Una wenzangu na macho matatu.
Tamtani.
Mimi natumia calculator, msimu mbovu. Nikisema calculator mwenyewe unalielewa kwa sababu kila siku nalionaga. Unashinda hata kumwambia mama yako, kumshauri mama yako kitu chochote wewe unashindwa kumshauri mama yako. Mbona upendi kujiongeza kama na mwingine? Una nini labda? Eh? Au nini uke tena kwanza unione vizuri, maana naona hata unioni.
Haina haja.
Nikiwa ndani unioni, hata nikiwa nje unioni.
Haina haja baby. Ah, nimegundua kitu. Umesikia?
Kitu gani kwa kitu bwana, mimi nishakuchoka.
Wewe niache.
Kila siku kitu, kila siku kitu. Kitu gani akiongea kwa kitu nataka kukiongea?
Yaani unachokisema chote kiko hapa. Umenielewa baby? Nisikilize. Yaani kama ulivyoisend na mimi na received. Alipoi kama linavyoenda. Yaani mwana kulileta ndo mwana kuliforward.
Ah, sema unachotaka kusema.
Niachie mimi. Leo leo alipoi nikitoka hapa mguu wangu mpaka nyumbani. Huko huko ndio kuliamsha Baby leo mwisho.
Wewe naye kila siku unasema hivyo hivyo bwana. Una uhakika?
Yaani leo mwisho. Mwisho baby. Baby mwisho. Mwisho.
Tuondoke basi. Na wewe wako ndanganye.
Siwezi kukudanganya jamani.
Apia.
Yaani bwana hata nimdanganye.
Apia.
Bwana hata nimdanganye mamangu mzazi sio wewe. Nikudanganye wewe?
Atuondoke.
Mume wangu, kama nilivyokuambia kwenye simu kwamba mtoto ndo ameshafika hapa na amesema ana jambo lake. Amenisumbua sana. Nikamwambia basi ngoja babako ana kazi nyingi, lakini mimi nitamshawishi aje. Na ukweli umetii na umekuja. Kwa hiyo naomba tu umsikilize, amesema ana jambo lake. Sasa sijui jambo lake ni lipi. Naomba useme sasa. Baba yako ndo huyo hapa.
Karibu kijana wangu wa kipekee kutoka katika familia ya kitajiri. Tell me my son.
I'm coming, Dad.
I'm good.
I'm everything or I'm gonna be alright. Okay?
All right.
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito. Najua msingeweza kunipinga. Ujue baba, mimi sasa hivi nimekuwa. Nimekuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Nimekuwa akili, nimekuwa urefu, nimekuwa mawazo, nimekuwa mpaka future general control ya baadaye.
Yaani kuona kitu cha kesho na kesho kutwa.
Exactly.
Sasa baba, nimekaa nimefikiria, nimeona mimi mwanadamu. Najua umenigea chumba cha uani na varanda iko. Umenigea nyumba ya bondeni vyumba vitatu nichukue kodi. Lakini mimi nahitajika kuwa na maisha yangu mimi kama mimi. Kama mlivyokuwa nyinyi mna familia yenu na kunipata mimi, na mimi nahitajika kuwa na familia yangu, kuwapata wenzangu wengine. Akiwa wa kike utakuwa umepata mke, nikipata mtoto wa kike. Akiwa wa kiume utakuwa umepata mume. Sio nimeeleweka? Hivyo nilikuwa nina general future before another way.
Exactly.
Okay daddy? Kwa hiyo naomba zile nyumba za bondeni zote mbili ziuzwe, na kwenye kuuza nilikuwa nina shida na fedha. Fedha ambayo itanikizi mimi mahitaji yangu bila kuwatizama nyinyi.
Umeongea. Umeongea mwanangu. Kwetu kule Tanga tuna maneno tunasema, usiseme ukamara, usiseme ukamaliza. Mwanangu umemaliza leo. Leo umefika Kigoma mwisho wa reli, umezungumza maneno mpaka amenitouch katika moyo. Mwanangu, kosa langu nini? Kosa langu nini kwako? Kosa kukulea, kukupatia kile unachotaka, kusoma shule zile ambazo asubuhi na kuja gari unaniaga good morning daddy, how are you, fine, goodbye, fine. Mwanangu, napambana na maisha yako, uishi vizuri, usijihisi mnyonge. Mwanangu, leo hii imefika hatua unanifanya najuta, nimekuwa kama mfuga nyoka, wale wanaofuga mijoka ya kibisa, michatu ile. Nimemfuga nyoka, eh? Nikamweka katika sanduku, nikawa nampaunga vizuri. Leo hii nyoka amekuwa mkubwa ananing'ata. Kweli lijonjo wako nitamkia maneno hayo. Mwanangu, napambana na maisha yako toka huko mdogo, na kukataza kijana wangu, usile pipi, pipi zina sukari, acha kula pipi mwanangu, ndo usikii unakula pipi mpaka meno yameoza. Nafokewa na madaktari, naonekana ni baba very bogus, baba ambaye hana maadili, baba ambaye hana future. Napambana, najenga hayo majumba, majumba yote nimeyajenga kwa kujihini. Sijawahi kuvaa suruali hata siku moja, navaa misuli. Sio kwamba sipendi kuvaa modo, na meki hela zangu. Mwanangu, uje kuishi katika maisha mazuri, lakini kwa ulipofika leo, we mtoto umepitiliza we. We sio mwanangu, we umepitiliza, umefika mbali, umefika mbali kabisa. Khabithi la amal, moyo unaniuma, lijonjo wakunitamkia maneno hayo. Napelekwa mpaka serikali za mtaa na majirani. Majirani wanasema kabisa, kipindi upo mdogo wananiambia, bwana Mkojani, mwanao anatuharibia watoto wetu. Kwa nini unalala na huyu mtoto chumba kimoja? Mapenzi gani aliyopitiliza? Anachukua watoto wetu wa kiume, anaenda kucheza nao michezo ya kimama mama na kibaba baba, na anawalazimisha watoto wenzie kwamba yeye mama wao wawe baba. Navumilia kashfa, dharau. Mke wangu, ongea na mwanao, ongea na huyu mtoto huyu.
Mzee, yaani hata kama ukisema ukorome, upande juu, ufanye nini, ninachotaka nyumba ziuzwe. Mama ingie ndani, atoe hati, nikatafute madalali, tuuze nyumba. Mimi nina shida na hela, sina shida na maongezi yenu. Nina shida na hela, sina shida na maongezi yenu. Wewe mliu mpaka nguo ndani unigera wewe bwana, ulisikia wapi maisha hayo? Wewe maisha ya kizungu hapa? Maisha gani hayo?
Lijonjo. Sasa huko ulikofika ni mbali. Umemsikia babako hapo anavyolalamika. Amekutunza, amekubeba, amekuweka mgongoni, ameishi na wewe kwa hali zozote zile. Lakini kweli wewe unafikia hapa leo?
Mpaka kieleweke yani. Yaani niko wazi kiasi kwamba mtu yote anajua mimi niko wazi na niko mani. Yaani pwa.
My name is Abdul. My name is Abdul. Ongea na mwanao vizuri.
Sasa ngoja nikwambie tu kweli. Si umeanzisha wewe? Sasa kwa sababu umeanzisha, subiri tuyamalize sisi. Kwa sababu sikutegemea kama ungeweza kuonyesha adabu ulioonyesha sasa hivi. Eh? Mume wangu unayemuona hapa alinipenda sana na aliahidi atakaa na mimi kwa hali zozote.
Lakini sasa kwa sababu unataka kujua ukweli, nitakwambia ukweli. Baba yako anakupenda sana na mimi nakupenda sana. Na ndio maana umeishi maisha mazuri kuliko watoto wote hapa mtaani. Kila mmoja anakuonea wivu. Kila mmoja anatamani akae kwenye hiyo nafasi yako, lakini wewe unaichezea. Huyu baba yako unamuona hapa aliamua kupenda boga, ambaye mimi ndo boga lake.
Na huo ni wewe.
Sema kwa sababu alikuwa ananipenda na aliahidi atanilinda kwa namna yoyote, tutaishi pamoja, haijalishi wewe ni mtoto wa nani. Alikubeba akakukumbatia, akakufanya wewe ndo mtoto wake wa pekee. Na ndio maana mpaka leo unaona una maisha mazuri kuliko hata watoto wengine ambao wana wazazi wao ambao wamewatoa tumboni mwao. Mwanangu, huyu baba yako huyu aliponioa alinikuta tayari na mtoto ambaye ndio wewe hapo ulikuwa na mwezi huu mmoja.
Embi.
Kwa hiyo huyu sio baba yako wa kukuzaa.
Exactly. Ni kwamba wakati namtongoza mama yako tayari nilimkuta ana mtoto wa mwezi mmoja. Tazama mimi sura yangu, tazama na sura ya mama yako, tazama rangi zetu. Wewe unafanana na kitu gani katika nyumba hii tukitoa TV na sabufa? Kuna mtu mweusi humu?
Kama ulivyoanzisha ndo ameamaliza. Na ana watoto wake hapo unapomuona. Watoto wake wako Dubai. Familia yake yote iko Dubai. Yuko hapa Tanzania kwa sababu ya mimi tu na wewe kukutunza, lakini bado hukuelewa.
Na visima vyangu vya mafuta. Niko hapa kwa ajili ya visima vyangu vya mafuta. Lakini watoto wangu wa kwanza kuwazaa wako Dubai. Wawili. Mmoja anaitwa Famovichi Famonga, yuko Dubai. Namsomesha mwanangu wa kiume huyu, yuko Dubai. Mwingine anaitwa Oso Deswaga, wako Dubai. Watoto wawili wa kiume, wazuri, Waarabu, wazazi wa Waarabu. Sio mtoto mweusi, nikikuweka kwenye gunia la mkaa, hujulikani gunia la mkaa liko wapi, mtoto yuko wapi? We mtoto, sasa sikia, sikutaki na upate kitu chochote katika familia yangu. Na hapa sio kwenu. Na kwa sababu mtoto umeonyesha roho mbaya kwamba unataka mali zangu ziuzwe, mimi nasema kuanzia muda huu katafute pa kukaa, chumba na sebule nakipangisha.
Sikiliza.
Wewe usiniambie kitu chochote cha kusikiliza.
Nani mzee?
Nimeshaiona roho yako ilipokuwa. Wewe una baba yako, mimi wewe ni mwanangu wa kukulea tu. Hakuna kitu chochote kitakachoendelea zaidi ya wewe kuondoka katika kasiri yangu, kuondoka katika familia yangu. Nenda kwenu huko kwa watoto wa mitaani.
Mimi babangu yuko wapi?
Muulize mama yako.
Babangu wewe.
Wewe usinilazimishe, mimi sina mtoto mwenye mapengo kama wewe, jikatae zako kwenye nyumba yangu. Kwa nini bunduki yangu nimeiweka?